Iko baada ya kutua pale bandarini, wanasimba mlionekana kushangilia, maana mpaka ikapelekea mashabiki wa klabu ya Young Africans wakasema kwamba Simba mmeshangilia sare. Dr. Mo,
Ha, sisi ni utamaduni wetu kushangilia. Kwani tulishangilia sisi tunapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunarudi lazima tushangilie.
mbona Dodoma Jiji haikuonekana hivi?
Na sisi tushangilia pale tulikuwa tuna wanani, tulikuwa tuna wapa nguvu na hamasa wachezaji wetu kwa kazi kubwa alionyesha siku ile na kwa performance kubwa ambayo aliweza kuifanya. Unaelewa? Ukimwangalia Anicet Oura, Libasse Gueye, ukimwangalia Nickson Kibabage, Shomari Kapombe, Kasilas Jibril, Mamadu, Yusufu Kagoma, Alassane Maodo Kante, unaona kabisa ile work rate, combination, chemistry ya hali ya juu sana. Performance kubwa sana wameonyesha, ni uwezo mkubwa sana wamedeliver. Lazima uwape hamasa ya kuwashangilia. Tumesafiri na wachezaji kwenye boti, tunataka tusafiri kimya kimya. Tuna muda mwingi sana tujaona Simba ikicheza vile, ndio maana tulishangilia. Sisi tunashangilia. Mimi ni mmoja wa mashabiki ambaye nililia machozi ya damu baada ya Simba kudraw siku ile Zanzibar. Baadhi ya yes, nililia machozi ya damu na viongozi wakaja kunibembeleza, Dr.
Sare hiyo tu, sare tu Dr. Mo.
Mo basi, Dr. Mo basi, kwa sababu nilijua, niliona kwamba we deserved to win that game. Tulikuwa tunastahili kushinda kabisa, isipokuwa refari wa mchongo na linesman wa mchongo wakaamua kuipa alama moja Yanga Afrika. Yanga walipaswa waondoke wakiwa wana alama 0 kwenye ule mchezo, alama 0 kwenye ule mchezo. Na sisi Simba Sports Club tu deserve kuondoka na alama 3 na magoli ya kutosha.
Si hata wao wana ile ya Dube ambapo kipindi anachukua mpira anataka kwenda kufunga, refaria akasema
Ipi hiyo? Dube ameweka ipi? Hebu iangalie uone kama hata uone aibu.
ndio ipo ile ambayo Dube kapa, ile haikuwa offside.
Sasa amekaa mbele kabisa kabisa, mtu ameweka kibanda, utafikiri offside bana, utafikiri ndo beki wa mwisho. Ya utafikiria ndo Rushine Dorek. Kakaa mbele kabisa, unaona kabisa mtu mwili wake wote uko mbele na kimvuli kinaonyesha kabisa. Ukuona?
Sikuona, mimi niona offside.
Ndio nakwambia wewe sasa wewe unaangalia mpira vizuri. Mimi sikuwepo amani.
Nimeangalia Dr. Mo.
Maana alizidi kabisa, yani kiwiliwili chake mpaka nywele zake zikawa ziko mbele ya muda. Umeelewa? Yaani yuko yeye na refa na golikipa, utafikiri msaidizi wa golikipa. Alikuwa anatafuta nini kwenye ile eneo?
Ushindi.
Sasa ushindi offside.
Haikuwa offside.
Nilikuwa ni offside clear.
Selemani Mwalimu pia alikuwa offside pia.
Sasa wewe unataka kuwajibia Yanga. Wewe sio Yanga, wewe ni mwandishi na mchambuzi, wewe ni mtangazaji.
Sasa ninawajibiaje?
Wewe hutaki kuwajibia Yanga.
Tunaenda na maamuzi ya refari ambayo aliyatoa.
Mimi ndio unaye nihoji. Mimi ndio shabiki wa Simba nayekwambia kwamba ile ya Selemani Mwalimu ilikuwa clear goal na ile ya Prince Mpumelelo Dube ilikuwa ni clear offside. Sasa usitaki kuwajibia, wewe stick kwenye position yako.
Basi nimesi kwenye position yangu.
Ukitaka kuwajibia watafuta watu wa Yanga waulize. Umeelewa? Mimi niwakwambia lile ilikuwa sio offside ya Dube, ya kwetu ilikuwa ni clear goal ambayo klabu ya Simba tulinyimwa chini ya referee na Solomon Nchui pamoja na Azimeni wa Mchongo. Hapo ndipo ilikuwa pona pona Yanga, na huo ndio ulikuwa msaada mkubwa kwa Yanga Afrika ambao waliupata. Otherwise ile mechi ingeisha vinginevyo, na leo tungekuwa tunasherehekea ushindi wa kufunga Yanga Afrika. Niseme tu Yanga hawana timu ya kutusumbua, na huu ndio mwanzo. Mechi yetu ya pili dhidi yao watakipata cha moto, watakiona cha mtema, nakwambia watakiona cha mtema kuni, tutawapiga kama watoto bila kuwahurumia.
Mwezi wa 5.
Yaani ni watu ni timu ambayo haitusumbui hata kidogo, unanielewa?
Maneno hayo unayamwaga Dr. Mo.
Sasa naanza kuamini na naanza kupata jibu kwa nini Libasse Gueye alikuwa analia machozi ya damu kabla ya mechi ya dabi. Wakati tuko Dodoma baada ya mechi ya Prison kwa ushindi wa bao 2-0, Libasse Gueye alilia machozi ya damu. Alilia machozi, Dr. Mo, dabi mbona haifiki? Nikamwambia tulia mzee. Dabi yani alikuwa tamani dabi iwe kesho. Akasema nataka niwaoneshe ubovu wa hichi kikosi chao. Niwaoneshe ubovu wa Yanga kwa hapa. Na kweli umeona alivyokuwa anawakokota kama makarani wa sasa. Si ulikuwa unaona jinsi ambavyo anawakimbiza kama kijiji. Watu 9 kawakokota watu 9.
Kutoka 6 mpaka 9.
Ile picha hujaiona? Hivi mbona unaona?
Ni sita Dr. Mo.
Kama umetumwa funga maiki yako ondoke. Umetumwa? Kama umetumwa funga maiki yako ondoke. Watu 9, mimi ndo nakwambia shabiki, watu 9. Macho yako wewe haoni, si hauli karoti wewe. Wewe karoti hauli na mchicha.
Inabidi uanze kuniletea sasa.
Watu 9 kawafungasha Libasse Gueye kijiji kuanzia nyuma huku katikati mpaka anawakimbiza pumzi ya moto, wanafunga tela Libasse Gueye. Skana carbon 14 mpima umri huyo. Umemuona? Huyo hatari. Sasa performance kama ile ndiyo ambayo ilipelekea sisi na kina Faida pale tukaanza kuimba kwa kuhapa morali na motisha wachezaji wetu kwamba hii spirit mlionyesha isiishie hapa, iwe mwendelezo. Ndio maana tukawaambia nyi wenyewe si mmeona tumedhulumiwa, si bora si wenyewe mmeona tumedhulumiwa, unaona, nyi wenyewe mmeona tumedhulumiwa.
Ila kauli ya kocha Pedro umeisikia kwamba amesema kwamba yeye kupata sare na nyie Yanga haikustahili na ameumizwa na ile sare bwana Dr.
Amesema
Mo. Kwa hiyo raundi ya pili mjipange.
kocha wetu kauli yake umesikia?
Semaje?
Sasa kumbe Pedro unaifuatilia kwetu ufuatilie.
Sijamsikia.
Kumbe unafuatilia kauli za Pedro zetu zisikii.
Bado nilikata.
Kocha wetu amesema amejisikia vibaya sana kucheza Pacome hayupo. Ukisikia?
Kocha akasema
Kajisikia vibaya na nalaumu kweli kucheza Pacome akiwa hayupo.
na kocha kashamjua Pacome.
Kwa sababu Pacome amemharibia mfumo. Yaani Pacome kutokuwepo uwanjani kamharibia mfumo wake.
Sio kwamba ndo mngelambishwa nyasi.
Brother, nani Feti amesikitika. Wewe usifuatilie tu Pedro asema nini, fuatilia pia Steven Barker asema nini, amezungumza nini kabla baada ya mechi. Jana ilikuwa ni Simba Day, ilikuwa ni Media Day pale Mo Simba Arena. Umemsikia kocha wetu Steve Barker anasema nini? Kocha Steve Barker amesema anajilaumu sana na anasikitika mno kwa nini Pacome hakuwepo, kwa sababu mfumo alioandaa, tactical approach yake ilikuwa inamtaka Pacome hapo ndani. Kwa bahati mbaya Pacome amemharibia mfumo, kwa anajisikia vibaya, anatamani dabi irudie wiki ijayo.
Mnajiamini wana Simba?
Brother, hiyo ndio Simba ya asali na maziwa.
Imerejea sasa hatimaye.
Ndio hii sasa. Kwa unafikiri kuna nyingine? Ndio hii. Mpira njoo kesho Meja Jenerali Isamuhyo uitizame itakavyosumbua pale. Njoo kesho Meja Jenerali Isamuhyo. Njoo kesho Meja Jenerali Isamuhyo. Njoo kesho Meja Jenerali Isamuhyo itakavyosumbua.
Young Africans anaweza kuondoka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Singida Black Star.
Na nyie acheni bana.
Haya Dr. Mo.
Kuna mechi hapo bana nyie bana.
Si ile imepigwa kule Singida.
Hebu acha bana, acha bana wewe. Hebu acha.
Niache nini tena Dr.
Mnakosa nyie mnakosa vitu vya kufanya vya kuzungumzia.
Mo?
Ile ni mechi.
Ni nini ile?
Sasa ile ni mechi.
Ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Niacheni bwana. Niacheni bwana.
Young Africans dhidi ya Singida Black Star ambapo Young Africans waliweza kuondoka na ushindi wa magoli 3 na kuondoka na alama 3.
Hakuna mechi. Hivi bado unazungumzia mechi ya jana Yanga? Pale hakuna mechi.
Kwa nini?
Hivi nyinyi hamjaelewa bado? Hakunaga mechi ya Singida na Yanga. Haipo. Wale ni watoto wa baba mmoja. Wanagombania nini?
Baba mmoja kivipi Dr. Mo?
Wale ni Sonche na Kapeto, Dura na Abdalla, Beka na Bakari.
Vipi?
Kwani nyinyi hamjui? Au paka Dr. Mo niongee sana nipigwe simu Central?
Umetumia kigezo gani? Nataka unieleweshe.
Nataka nizungumze sana nianze kupiga Dr. Mo, Dr. Mo unahitajika Central. Wale ni watoto wa baba mmoja. Singida Black Stars na Yanga ni pipa la mfuniko.
Ndio niambie umetumia kigezo gani?
Sasa kwani hujui?
Sijui ni
Sasa hebu niulize swali, katika mechi ambazo amecheza mechi ngumu za Yanga, jana ni mechi ngumu?
mechi ngumu.
Kuna mechi pale? Wale wameachiana tu.
Ilikuwepo.
Ameenda kuchukua alama 3 na mabao 3, mkubwa endelea na kampeni yako ya kutafuta ubingwa. Black Stars wapo kwa ajili ya kuinufaisha Yanga.
Kivipi?
Inasemekana Black Stars wapo kwa ajili ya kuinufaisha Yanga.
Inasemekana.
Ndio maana mechi za Yanga na Black Stars sio mechi za kiushindani. Wanaolifanya Black Stars na nyuma mwiko ni kuharibu mpira wa Tanzania.
Ni kigezo gani umetumia?
Hasa ukitaka maswali, yaani wewe ukizungumzia maswali
Maana kama mkisema wachezaji nyie si mmepewa wachezaji wa kina Kibabage, wakina Jonathan Sowah, si ndio mnavyozungumziaga?
sio kupewa.
Bwana, hebu sikiliza bwana. Usitaki kuniingiza kwenye criminal case ambayo sitaki. Ila mimi nakwambia kunaga mechi ya Simba ya Yanga na Singida ikawa ni mechi ya ushindani, kwa sababu Yanga lazima awe mshindi tu. Haipo hiyo mechi hiyo. Umeelewa? Hakuna mechi pale, mechi hakuna, ni maigizo. Yaani kwa sababu tu ndio kuna ratiba hiyo. Ingewezekana tu hata Singida kwambia msicheze tu, chukueni namba 3. Ingewezekana. Angalia jinsi ambavyo Singida wacheza jana. Ndio Singida wachezaga vile. Yaani Singida ni quality ya wachezaji bora miongoni mwa timu bora ambazo zimeingia group stage mwaka huu kombe la shirikisho, inacheza vile. Nakuuliza swali, inacheza vile? Singida imesumbua dunia, imesumbua Tanzania msimu huu, mpaka kimataifa imesumbua, inacheza vile? Bwana, wale watoto baba mmoja bwana.
Mmekutana nao.
Watoto baba mmoja hawana cha kugombania. Baba akija magombania nini? Mkubwa apewe, mdogo tulia. Ndio hivyo.
Kitu kinachofuata kwenu Singida Black Stars dhidi ya Simba wekundu wa Msimbazi.
Sasa hapo utaona mechi. Na kwa pia hiyo mechi ni ngumu, sijawahi ona. Na wana Simba wote tunaiwaza mechi ya tarehe 14. Mechi ya nakwambia mechi ya tarehe 11.
Kuliko ile ya Zanzibar.
Wana Simba wote tunaiwaza mechi tarehe 11 ya Simba na Singida. Hiyo ndio mechi. Angalia hiyo mechi ya Singida na Simba tarehe 11 pale Singida, alafu uje ufanye marejeo ya mchezo wa mechi ya jana Yanga na Singida. Two difference. Utabaini vitu ninavyokuambia.
Mbona unaamini hivyo?
Ndio imani yangu. Na wewe unajua, ila kwa sababu uko kwenye mic ndio maana unaamua kuuliza swali kama hayo. Ila wewe mwenyewe nafsi yako inajua, ubongo wako unajua, na Watanzania wengine wengi ambao wanajua mpira wanafahamu kwamba kunaga mechi kati ya Singida na nani. Na mimi nilisema before, nikamwambia watu kama wanataka kula hela wewe beti tu, weka tu Singida la fuko la Yanga, bao za kutosha, yani over 2.5. Unaelewa vizuri? Unapata hela kutosha bure. Umeelewa? Hakunaga mechi hapo. Watu waumiagi. Eti watu kunaumia eti mtu ana kishilingi. Sasa Patrick Aussems alishawahi kufukuzwa kazi kwa sababu tu ameikazia Yanga, uongo? Na alisema kwa moja mahojiano, clip zipo. Akasema nimeshindwa kufuata maelekezo ya bosi wangu. Kwa hiyo nimeamua, ndio maana wameamua kunifukuza. Ile mechi ya Zanzibar ambayo waling'ang'aniwa nyuma mwiko, wakapata bao moja, patu bao moja hivi, jasho zimewatoka. Ile ndio ilikuwa mechi sasa. That was a really game.
Khalid Aucho ambaye alikuwa amepewa adhabu na klabu yake ya Singida Black Stars sasa ameachiwa na amesamehewa kuelekea mechi ya tarehe 11 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Unaona Aucho atawasaidia nini na ataisumbua vipi klabu ya Simba?
Aucho ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kutusumbua sisi. Nimekwambia mechi ya Simba na Singida Black Stars, hiyo ndio huwa mechi. Ni mechi ngumu sana. Na huwa tunashinda kwa tabu kwa sababu ya aina ya upinzani, kwa sababu wapo Singida, wapo nyuma mwiko, wapo swing timu kibao, tunacheza timu nne kwa timu hii, kwa timu moja. Kwa hiyo mechi ya tarehe 11 ni mechi ngumu, viongozi wajiandae. Mashabiki na wanachama wa Simba tujiandae, mechi ya tarehe 11 ni mechi ngumu sana. Hiyo mechi hiyo tunacheza na timu nne kwa timu hii, unafikiri ni jambo dogo? Swali hata ingekuwa Aucho hayupo, yaani tunavyokaziwa, tutakapokamiwa ni tofauti na ambavyo si Yanga amecheza na Singida jana. Mechi nyepesi ile, kampa tena. Pata ubora upi bana wewe?
So ubora wa wachezaji waliokuwa nayo Young Africans. Si ula kina
Mpatae nani?
Dube.
Hakuna mechi bana. Mbona mimi sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea. Mmiliki wa Singida unamjua? Unamjua eh? Ambaye nani Yanga?
Mimi nikajua waziri mkuu.
Bana, hivi unafuatilia mpira kweli madam?
Ne.
Mpira unafuatilia? Mpira unaufuatilia? Unaufuatilia?
Sana.
Basi kinachokiongea nadhani unakijua. Kwa hiyo sitaki kuongea sana kwenda huko, lakini kinachofahamika, angalia reference ya mechi ya pale ya Simba ya Yanga alipocheza na Singida msimu uliopita pale KMC.
Ndio maana akawapa Soa.
Watu wote mlinuna mpaka waandishi wa habari siku. Hata content hazikuzika uongo. Ilikuwa hakuna mechi. Mechi laini.
Okay, Dr. Mo, tuizungumzie Mechi ya sare kule Zanzibar ambapo wote mnaondoka na alama moja moja.
Yes.
Ukiangalia mwenendo wa ligi kuu wote mnagombania ubingwa. Hii alama moja moja inamaanisha nini kwa Young Africans na inamaanisha nini kwa Simba? Na ukiangalia wamewazidi kama point 6. Alright.
Wow. Toka ligi kuu imeanza nimeshuhudia michezo miwili mikubwa mitamu. Mchezo wa kwanza nilioshuhudia ni Simba na Dodoma Jiji. Was very tough game. Fantasy. Bonge moja ya game. Ile ndio inaitwa stiff competition, inasema ni stiff competition ndio ile. Yaani ni mchezo ambao mpaka firimbi ya mwisho kila mmoja anaamini anaweza kashinda alafu amshindi. Si umeelewa? Game tamu. Simba anahangaika kila wakati afika kwenye boksi, magoli haingii, nguzo tu. Dodoma wanahangaika. Si unaelewa? Game ya kwanza, game ya pili nimeona juzi New Amaan Complex. Simba anamuuliza maswali magumu nani? Yanga Afrika. Pedro anauliza maswali magumu na Steve Barker. Pacome yuko wapi? Anauliza ni Yanga hii au kuna nyingine? Sina skana mpima umri Mr. Carbon 14 ni Bese Guehe anauliza wachezaji wa umri wa wachezaji wa Yanga, huu umri wenu mliweka na makaratasi ndio huu au kuna mwingine? Anawafungasha kama kijiji kuanzia kwenye kata, ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya. Wachezaji zaidi ya 9 anawakimbiza hivi. Libasse Gueye. Libasse Gueye. Suma muona alivyokuwa anamvua na kumvalisha Shabalala. Anamvua, anamvalisha. Anamvua, anamvalisha. Anachukua mpira anamwambia Shabalala njoo. Shabalala akienda anapigwa chenga. Si umeelewa? Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio mechi nyingine tamu na bora kubwa niliyoiona mimi. Mechi nzuri iliyojaa mafundi, ladha ya mpira, ball possession nzuri, watu mpira tumekuwa entertained. Unajua moja ya raha za kuangalia mpira uwanjani, uenjoy, ufurahi. Mechi ya juzi watu tumefurahi.
Yanga wanadai ya kwamba kama mlishindwa kuifunga Yanga ile ya Zanzibar basi hamtakuja tena kuifunga Young Africans katika ligi kuu msimu huu.
Kwani wana Yanga mbili tofauti? Wana Yanga mbili tofauti nikuulize? Kama wana Yanga hiyo hiyo ambayo tumecheza nayo siku ile New Amaan Complex, hawana uwezo wa kutufunga sisi.
Sasa Yanga ile si Pacome hakuwepo?
Na mimi binafsi ninaiomba bodi ya ligi mechi ya dabi siwe mbali. Ikiwezekana tu baada ya Eid Fitri, tukishakula Eid na Pasaka hapo, mwezi wa 5 mbali.
Mwezi wa 5 tu hapo. Ni mbali.
Yanga wana midomo sana brother. Yanga wana midomo mingi sana Feti.
Washaanza kusema mara mwisho yenyewe kuwafunga 2023.
Nakwambia wana midomo sana Yanga. Ninaomba bodi ya ligi mtusaidie na kamati ya uendeshaji wa ligi kuu. Mechi isogezwe nyuma baada tu kufungwa kwa lazima na Ramadhani kuisha, iwekwe ratiba hapo tukipute tena.
Kuisha. Tarehe 21 huko.
Na sasa hivi sasa hatuchezee Zanzibar, tukachezee Jangwani pale. Unaona pale Jangwani pale? Pale pale Jangwani pale. Paandaliwe tu uwanja tu mzuri pale. Refari au alikama katikati, lazimeni Privadinho, kushoto acheza GSM, kamisa mchezo engineer. Tunashinda mechi hiyo.
Dokta, jana moja ya mazungumzo ambayo amezungumza beki wenu kisasa Rushine De Reuck kwamba katika wachezaji ambao ligi kuu anawakubali na anapenda jinsi wanavyocheza ni Ibrahim Abdullah Bacca na Dickson Job. Wanacheza nafasi ambazo inafanana na ya kwake na ndio wachezaji hatari katika ligi yetu kwa mujibu wa mchezaji wenu. Unaona yuko sahihi?
Yeye ni mchezaji wa position ile. Kwa hiyo anapoangalia sisi tunashindana Yanga Afrika. Umeelewa? Ligi kuu sisi mpinzani wetu ni Yanga. Ndio title contender. Umeelewa? Yaani kombe asichochukua Yanga atachukua Simba. Umeelewa? Kwa hiyo lazima ajipime na timu pinzani. Kwa hiyo anapoangalia, haangalii unataka angalia mchezaji wa Namungo au wa Costa. Lazima awaangalie wachezaji wa Yanga.
Mbona alimpiga hata Dodoma Jiji?
Ndio maana akatoa mfano kule position ambayo anacheza yeye, aka appreciate. Kumappreciate mtu sio dhambi. Umeelewa? Sio dhambi kumappreciate mtu kama huyu. Mimi mbona ni miongoni mwa mashabiki ambao nishamu appreciate Dickson Job, mchezaji mzuri. Nisha kum appreciate Ibrahim Bacca, ni moja ya madefender wazuri sana. Na nishawahi pia kuwashauri viongozi wa Simba wamnunue Bacca. Mimi hapa. Nishawahi kuwashauri viongozi wa Simba tumchukue Bacca. Mimi hapa. Dr. Mo. Sio ajabu. Kwa nini namshauri? Mimi nishawahi kuwashauri viongozi wa Simba tumchukue Pacome. Tufanye kila tunaloweza tumchukue Pacome. Mimi hapa. Kwa sababu gani nini? Kwa sababu nina appreciate uwezo wake. Yaani kumappreciate mchezaji uwezo wake sio dhambi.
Kama vile Manara alivyomsifia Rushine Dalaki mchezaji bora, na shangaa nyuma mwiko kaanza kumkunjia sura. Watu wa ajabu hawa. Ni watu wa hovyo, ni watu ambao hawajui mpira. Umeelewa? Kumappreciate mpinzani wako haimaanishi kwamba wewe ndio uko pamoja na yeye. Alikama kwani juzi akasema Simba amecheza mpira mzuri. Simba mmoja pale New Amaan Complex, Malaika alikuwepo. Sasa tulikuwepo kama akaappreciate kwamba Simba leo imetupa surprise. Imecheza vizuri, uongo? Yes. Mbona anasifia? Kwa hiyo Rushine kumsifia Baka. Baka of course mchezaji mzuri, hata mimi pia nampenda Ibrahim Bacca. Natamani siku moja labda acheze Simba kwa namna anavyojituma. Ni bonge moja ya kitasa ambayo yupo national team. Na kwa nafasi yangu mimi kama mwenyekiti wa Sports Influencers siwezi kumponda Baka. Kwa sababu mimi pia ni number one fans wa Taifa Stars, ambaye pia Ibrahim Bacca yupo Taifa Stars, ambaye tunawategemea msimu unaokuja kwenye AFCON Baka atakuwepo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, na ndio maana Dickson Job alipoumia mimi nimtakia kila heri. Nimwambie Mwenyezi Mungu amrejeshe, amponeshe mapema haraka, arejee kwa matibabu yake, arejee kwa majukumu yake ya kazi. Mimi kama fans wa mpira, yani regardless niko Simba, lakini mimi kama fans wa mpira na Mtanzania ambaye anapenda soka, siwezi kufurahi tu Dickson Job akaa mwaka mzima nje amelala kwa sababu ya majeraha. Inakuwa sio roho ya kibinadamu hiyo. Sababu mimi ni mdau wa soka, lakini pia mimi ni kiongozi. Umeelewa? Kwa lazima nikamtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amrejeshe, ili kwa sababu akirejea mapema familia yake itakula, ila na watoto na mke, familia inamtegemea, lakini pia ni msaada national team. Umeelewa? Lakini pia ili sisi Simba tuwe imara, lazima Yanga wao wawe imara. Huu bora wa Simba tunaoona ni kwa sababu Yanga amekuwa bora miaka mingapi? Ndio maana unaiona Simba leo bora. Ingekuwa regevu, maana tunataka wake Dickson Job waendelee. Ili tukiwafunga Yanga, Dickson Job awepo ndani, waseme mmetufunga, Dickson Job alikuwa mgonjwa. Hatutaki vizingizio. Ndio maana mwalimu juzi akawaambia Steve Barker anaumia moyo. Amecheza na timu ambayo Pacome hayupo. Amejisikia vibaya, mpango wake Pacome alikuwa hayupo ndani. Umeelewa? Akasema Pacome amemharibia nini? Mfumo. Kwa sababu tactical approach ya kuja nao mwalimu Baka ilikuwa Steven Barker ilikuwa ni kwa ajili ya Pacome hayupo ndani. Apigwe vizuri na yake. Ili sasa Yanga wakifungwa asisingishia Pacome alikuwa mgonjwa, Dickson Job aliumia. Sisi tunafunga Yanga ikiwa kamili, yani waongeze na sabu zingine. Ndio maana tunaombea nini? Mchezaji wao apone haraka ili mwezi wa 5 awepo ndani. Umeelewa?